Haya hapa hivi inaitwa hydraulic jack, inatumia hydraulic. Hii kama unataka kupiga una make sure ume levelize mahali penye unataka kupiga. Unaweza kutangulia na kufungua hii kichwa yake so that ikupatie space isikuwe na umbali yenye unaweza piga. Ama kama position yenye umeweka ndani iko sawa, unaanza tu na kupiga, una make sure ume tighten hapa kwa hii nipple yake, napeleka clockwise.
Kutighten unapeleka clockwise.
Una tighten hapa kwa nipple yake, na uko na handle ya kupiga jeki. Make sure kama ni heavy commercial lazima ukuwe na handle ya kupiga jeki. Unapiga namna hii. Una make sure unapiga, unaona hapa hivi iko inapanda juu. Sasa yenye unaipiga jeki. Una make sure position yenye umeweka na gari umeweka dunga gari yote round so that ukipiga gari jeki juu gari smooth. Sana sana kama unapiga side ya nyuma, sababu mguu moja ikikuwa juu, hiyo ingine haiwezi kalock hiyo gear, sababu itakuwa handbrake ifanye mguu moja iko juu. Unaona the more unapiga inapanda juu, na hapo sasa itakuwa inainua gari juu.
Aha.
Ukishamaliza kupiga sasa yenye unateremsha, ufungui safari moja, unateremsha polepole, jeki ikishuka chini polepole, una make sure inashuka polepole, inashuka slowly.
Aha.
Hauwezi fungua safari moja ati ishuke safari moja, hiyo inaweza unaharibu jeki, utaletea hydraulic jack itakuwa na damage, seals zinaweza haribika ndani.
Ah.
Yeah.
Naona wanafanya repair kumwaga oil ndani. Hii kitu na iko na kashimo kadogo. Hiyo nayo huwa inafanywa aje?
Unakuja unafungua hapa nyuma, kuna raba iko hapa nyuma, unatoa hii raba.
Ah.
Pia nayo inataka service, unatumia kwa muda fulani, unafanya service ya jeki, una make sure masili ziko sawa. Ndio hii hapa hydraulic yenyewe ndio hiyo. Unaona kama hii ni mpya bado, ili yake ingali mpya.
Hii sio oil ya kawaida tu.
Kuna oil iko tofauti, kuna ile yenye ya hydraulic tu ya jeki, ama unaweza tumia oil ya petroli.
Ah. Oh.
Hiyo itakuwa rahisi kwa jeki kupiga, inakuwa soft. Yeah.